وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
Kwa hakika hakuna la kheri isipokuwa ametufunza salawatullahi wasalamuhu alayhi, na hakuna la shari isipokuwa ametutahadharisha. Qala subhanahu wa ta'ala, ma farratna fil kitabi min shay, hakuna chochote tulichokipuuza ndani ya kitabu. Qala alulama min almufassirin, ay ma tarakna shay'an min amri ad-din illa bayyanahu fi hadha alkitab, ay alquran. Hakuna lolote, hakuna chochote katika mambo ya dini isipokuwa tumekibainisha ndani ya kitab, ndani ya Quran. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni nyingi mno, na inatosha kuonyesha wingi wa neema za Allah azza wa jalla ala ibadi qawluhu subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha wa'lamu barakallahu fikum anna isa'ata isti'mali an-ni'ma yughayyiruha ila niqma. Tambueni kwamba matumizi mabaya ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala hupelekea neema hiyo ikawa ni adhabu, ni jeshi katika majeshi ya Allah azza wa jalla atakayowatumia kuwasalitishia waja wake. Miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla alizotuneemesha, na tunatakiwa tuchunge adabu za kutumia neema hii, isije ikafika wakati neema hii ikabadilika ikawa ni sehemu ya mateso na adhabu. Neematul jawwal ni neema ya simu, simu ya mkononi, simu ya kiganjani, mobile. Hii ni neema miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla alizowaneemesha waja wake, na hawatokhtalifiana wawili wenye akili timamu juu ya ukubwa wa neema hii tulioneemeshwa na Allah azza wa jalla. Ni mangapi magumu yamekuwa mepesi? Safari ngapi zilikuwa zifungwe hazihitajiki tena kufungwa? Ni gharama ngapi tulikuwa tuingie kabla ya kupatikana kwa neema ya simu? Lakini baada ya kupatikana neema hiyo tunaona mambo mingi yamekuwa mepesi, yamekuwa sahali. Hii ni neema miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla. Kama tutaweza kuvitumia vizuri, itakuwa ni moja katika vitu vya kueneza Uislamu na kuufundisha Uislamu na kuutangaza Uislamu kwa ulimwengu wote kwa ujumla. Wewe hili unaweza kulifanya na mwingine asiyekuwa wewe pia anaweza kulifanya. Katika njia kuntu ambazo Muislamu unaweza kuzitumia kufikisha da'wa kwa gharama ndogo ni ujumbe mfupi unaoweka katika status yako kwenye WhatsApp. Weka hata aya, anayefungua status yako asikilize aya. Weka ujumbe ambao ndani yake una maana ya da'wa, anayefungua ujumbe huu utamfikia kwa lengo la da'wa. Kama kuna malinki unaweka watu waende YouTube, sio waende wapi, weka linki ambayo mtu akiingia anakutana na kheri. Hata kama atatazama sekunde moja akasikia tu innal hamdalillah akatoka, tayari umeshamfikisha. Lakini leo Muislamu anaweza akakuwekea linki pale, ukikliki unakutana na vitu vya ajabu ajabu, na wewe unakuwa ni mmoja katika wale waliosambaza uchafu kwa pesa yako, kwa hela yako. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin ala saa ma yazirun. Kwa uenezaji huu wa uchafu utapata madhambi, lakini wale ambao wataingia huko kupitia maelekezo yako, madhambi wao watapata, lakini na wewe pia utapata madhambi kwa kule kushiriki kwao katika maasiya. Hebu simu zetu ziwe zinauhudumia Uislamu.
Zinaupeleka mbele Uislamu, isiwe ni sababu za kurudisha nyuma Uislamu, kueneza maasi, kusambaza yale ambayo yanamkasirisha Allah azza wa jalla.